Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Miongoni mwa tukio ambalo lilitrendi sana 2021 mpaka 2022 ni kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ya mwanaume aliyekuwa na umri wa miaka 21 na mwanamke mwenye umri wa miaka 49. By the way, siku ya jana tulipata story kwamba wale watu wameachana na tuliweza kupiga story na mwanaume ambaye ni IZ. Yeye akafunguka sababu zake nyingi sana ambazo zimesababisha aweze kuachana na mwanamke huyu ambaye yeye alituambia na umri wa miaka 49. Na miongoni mwa sababu kubwa ambayo imetajwa ni kuchepuka. Kwa madai yake anadai mke wake alichepuka na alimfumania mara tatu. By the way, tukasema no, hii story ili tuweze kuibalance vizuri ni lazima tutafute upande wa pili, upande wa mwanamke, na leo tumepata bahati kubwa ya kipekee. Tumemtembelea hapa, tumekutana naye na yeye binafsi ataenda kutueleza mambo mengi zaidi kuhusiana na mahusiano yake na IZ mpaka ndoa, lakini mpaka kumsaliti kutoka na mwanaume mwingine, kumchiti. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona mwenye furaha.
Umependeza sana.
Yeah, ndo uhalisia wangu.
Okay. Hauonekani kama una miaka 49 ambayo tumeizoea.
Nashukuru kwa sababu una akili. Kwa sababu mimi sidhani kama kunahitajika majibu. Yaani hilo ni tukio la kwanza tu kwamba mtu anafahamu kwamba mimi sina miaka 49 wala 50. Yeah.
Sawa, ndoa yenu imevunjika. Kwanza, ni kweli ndoa imevunjika?
Yaani nafurahi kwa sababu mimi mwenyewe sijajua kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea mtandaoni. Ila nilipigiwa tu simu kwamba bwana vipi? Mbona tunasikia mmeachana? Nikashangaa kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikijui kwamba kimefanyika. Yaani katika hali ya kawaida tu, yani hali ya kawaida. Kwanza muonekano wangu mimi naonekana ni mama wa miaka 49. Wewe unanionaje yani?
Kama bado mtoto mbichi.
Halafu hivi ni kweli mtu anaweza akafunga ndoa? Yaani tukio kama lile kwamba mimi ni mtu mzima nimefunga ndoa na mtoto mdogo. Halafu nikakubali kwenda kwenye media tofauti tofauti kwenda kujitangaza. Kweli inawezekana? Kwamba haiwezekani. Hakuna ukweli katika hilo.
Sawa. Anyway, nataka waweke wazi wa Tanzania. Nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako wewe na IZ
Kiukweli kilichokuwa kinaendelea ni kiki. Hakuna ndoa kati yangu mimi na IZ. Mimi na IZ tulikuwa tunafanya kazi ya sanaa. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, IZ ni msanii wa Singeli na Bongo Flava. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea hakuna ukweli wowote. Mimi na IZ hatujafunga ndoa, hatukuwa wachumba, wala wazazi wake hawanichukii mimi. Na tulichokuwa tunafanya tulikuwa tunashirikiana na wazazi wake. Kasoro wazazi wangu tu ndo tulikuwa tushirikiana nao, lakini wazazi wake tulikuwa tunashirikiana nao. Yaani kifupi ni kiki. Na wala hicho ambacho amekitangaza jana sio cha ukweli.
kuhusu kufumaniwa?
Atanifumaniaje wakati mimi sio mkewe?
Anadai mlikuwa mnaishi kama mke na mume na amekufumania mara tatu.
Sawa, mimi upande wangu hamna ukweli katika hilo. Japokuwa yeye mwenyewe anathibitisha hilo. Ila ndoa sinafungwa kanisani. Anasema mimi nilichoma vyeti vya ndoa, si ndio? Lakini kopi zinabaki kanisani. Na mchungaji sanafungisha ndoa. Mimi najua mchungaji hawezi kuongea uongo. Kwa hiyo yule yule ambaye alitufungisha ndoa ndo atakuwa shahidi wa hili kwamba kweli alitufungisha ndoa. Na sisi tulikuwa na mashahidi wetu, wasimamizi. Na wale watakuwa mashahidi, watasema ukweli kwamba ni kweli walitusimamia tukiwa tunafunga ndoa, watasema.
Sawa. Nataka tuclear hiki kitendawili ambacho kinawasumbua Watanzania wengi. Ni kweli ulifumaniwa au haukufumaniwa?
Mimi sikufumaniwa kwa sababu IZ hakuwa mume wangu. Na IZ anaishi kwao, au niseme kwake, anaishi kwa mdogo wake. Labda tu nitoe historia fupi kwamba nilikutana na IZ wapi na ilikuwaje mpaka tukafanya kiki.
Sawa, tupe hiyo story.
Mimi ofisi yangu iko maeneo ya kwa Makibonge. Nyumba ambayo nilikuwa nimeweka ofisi ambayo kwa sasa nilihamisha pale.
Lakini sehemu ambayo ilikuwa ofisi ndipo nilikuwa namuona IZ. Na nilikuwa namuona kwa kupita tu, nilikuwa simfahamu wala hanifahamu. Lakini nyumba ambayo nilikuwa nafanya mimi ofisi, ndani kuna kaka mmoja ambaye alikuwa anaishi pale. Huyo kaka ndipo IZ alipokuwa anaenda. Lakini huyo kaka anamiliki wasanii. Wale wasanii wake mmoja alikuwa amezoeana sana na mimi. Siku moja alinifuata akaniambia, Daisha vipi safi? Akaniambia, bwana, unamfahamu yule ndugu yangu anapitaga pitaga hapa yule mweupe? Nikamwambia simfahamu, yani kwa kumjua, ila namuonaga tu anapita. Akaniambia basi yule anataka kufanya video ya nyimbo yake. Kwa hiyo anahitaji mtu acheze kama mama. Mimi nikamwambia wewe ni msanii wa Bongo Movie na unaweza ukafanya vizuri ukacheza kama mama. Kwa hiyo akaniambia yeye hajakuzoea wewe, niongee na wewe ili umsaidie. Nikamwambia atanilipa shilingi ngapi? Akasema yeye akasema hana hela, anahitaji msaada. Sasa sijajua, ngoja nitakukutanisha naye. Nikamwambia sawa. Jioni alitukutanisha. Kaja Daisha vipi safi, kanisalimia, ananiamkia. Akaniambia mimi ndio huyo IZ ambaye niliomba unisaidie kwa ajili ya kushuti nyimbo yangu. Akanisikilizisha. Nikamwambia utanilipa shilingi ngapi? Akasema Daisha, mimi nakuomba. Mimi ni mdogo wako, ninahitaji msaada kutoka kwako, sina hela, nisaidie tu kushuti. Mimi nilichokiangalia kwamba mimi mwenyewe si msanii. Huyu ni msanii mdogo anahitaji company. Ngoja nikacheze, nimsupport. Inawezekana na mimi kuna siku nitahitaji support pia kwake wakati na shoot movie zangu. Kweli
Hapo hapo stop. Kwa hiyo tumepata pointi moja. Kwa hiyo kilichokukutanisha wewe na IZ kwa mara ya kwanza ni wewe kumsaidia IZ.
yeah, kwa ajili ya kushuti nyimbo yake. Ndio.
Sawa. Nini kikaendelea?
Nilienda kweli nikafanya video ya nyimbo yake. Baada ya wiki akaja akaniambia, Daisha, umefanya vizuri sana kwenye ile nyimbo, watu wanaisifia sana na kuna baadhi ya watu wanakuulizia, sema huyu mbona amecheza vizuri sana huyu ni msanii? Nikamwambia ndio. Lakini kuna rafiki yangu amenipa idea fulani, nataka baadaye tukutane tuzungumze. Nikamwambia sawa. Baadaye nilipomaliza kazi zangu nikamuita, tukaingia mle mle ndani kwa yule kaka. Tukaenda kufanya mazungumzo mimi na yeye. Akasema Daisha, mimi kuna rafiki yangu amenipa idea. Kutokana mimi ni msanii ambaye nimeanza kufanya mziki lakini sitoki kwa sababu sitambuliki. Ninahitaji nifanye kiki na wewe unisaidie. Inawezekana hata hiyo kiki ikakusapoti hata wewe kwa sababu pia ni msanii. Kwa hiyo tufanye kiki. Lakini nikamuuliza swali, nikamwambia baada ya kiki, yani akanielezea kiki ya aje. Nikamwambia kiki itakuwaje? Akaniambia nataka tufunge ndoa na wewe. Mimi nifunge ndoa na wewe. Na wewe ucheze mama wa miaka 49. Ucheze hivyo. Nikamwambia sasa mimi mbona sura yangu inaonekana kabisa kwamba sifiki hiyo miaka. Sura yangu inaonesha kabisa. Akasema Daisha, wewe ni msanii, unao uwezo wa kufanya wewe ukaonekana mzee. Nikamwambia kweli hujakosea, uwezo ninao kwa sababu mimi ni msanii. Akasema sawa. Nikamwambia baada ya kiki najua nitaachia nyimbo. Kishaachia nyimbo nitapata show, nitapata nini, utasimama kama meneja. Na percent zozote ambazo zitakuwa zinapatikana katika kazi, basi wewe utaendelea kunibrand mimi. Baada ya mwaka au miaka miwili ndio nitaanza kupokea baadhi ya percent kutoka kwako. Lakini utasimama kama meneja wangu. Na mtu yeyote ambaye atakuwa ananihitaji hawezi kunichukua mpaka afanye mawasiliano na wewe. Nikamwambia sawa. Umemwambia wazazi? Akasema wazazi wangu wanajua na nitawathibitishia na nitawaambia kama umekubali na nitawakupa namba zao. Nikamwambia sawa, lakini na mimi nataka kumwambia nani? Mama yangu. Lakini kabla ya yote nikataka kujua kwamba naona mle ndani kuna wasanii pale alipo na yeye ni msanii. Je, wewe sio msanii wa hawa? Kwa sababu sije tukafanya kitu labda huko na meneja hapa ndani akanichukulia mimi vibaya. Akasema hapana Daisha, mimi nipo hapa ndani kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu, lakini kwa bahati mbaya niliachishwa kazi, nikayumba kiuchumi. Chumba nikafungiwa na vitu vyangu wakachukua. Kwa hiyo nikarudi kuishi kwa mdogo wangu Kota, na ndipo ninapoishi. Sasa kwenye masuala ya chakula niliyumba sana. Kwa hiyo nilimuomba huyu kaka hapa ndani, blaza wangu, anisaidie. Kwa akasema kuhusu kula usijali, utakuwa unakuja hapa unakula na kufanya vitu vingine. Na mimi niko hapa kwa ajili ya msaada wa kula tu, lakini ikifika jioni naenda kulala kwa mdogo wangu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Baada ya pale mimi nifanye mawasiliano na mama yangu.
Nilimpigia simu mama nikamwambia, mama, mimi si unajua nafanya sanaa? Akasema ndio. Nikamwambia sasa kuna kitu nataka kufanya, nimekupigia simu kukwambia kwa sababu usije ukaona picha tofauti mtandaoni ukachukia. Ninachokifanya, nitacheza ninafunga ndoa na mtoto mdogo. Nitacheza nina miaka 49. Najua kama una akili ukiipata hiyo utajua tu kwamba ni kiki, kwa sababu mimi sina hiyo miaka. Akasema sawa, nimekuelewa mwanangu, ila usicheze tu kwamba uko uchi. Nikamwambia sawa. Basi baada ya hapo akasema, ni baada ya kumwambia mama kwamba nitafanya hivyo, akasema sawa, kwa sababu mimi najua wewe ni msanii. Nikamwambia sawa. Ikapita hiyo, ikabidi tuanze sasa kuandaa maandalizi ya kufanya kiki.
Sawa. Hapo hapo unaanza kufanya maandalizi ya kufanya kiki, umeshaongea na mamako mzazi. Vipi kuhusu mumeo? Ilikuweje?
Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimeshaachana na mume wangu miaka 3 nyuma. Lakini wakati tunafanya, sio kwamba tuliachana labda kulikuwa na shida ugomvi, sio kwamba hamna mawasiliano, hapana. Haikuwa hivyo. Tulikuwa tuna mawasiliano. Na hata baada ya yeye kuiona kiki, alinipigia simu akaniambia nimeona 1 2 3, nilimuelezea. Akasema mimi nilivyoona tu nilijua hii ni kiki. Nikamwambia sawa. Mtu wa kwanza ambaye tulifanya naye interview ile siku alikuwa ni SNS. Ilipofika saa 8 usiku mimi nimelala, nikapokea simu kutoka kwa mama. Akasema, nikamwambia mbona usiku saa hizi simu? Akasema nimepokea simu kutoka kwa kaka zako. Hicho ulichokifanya wamepaniki sana. Lakini nimejaribu kuwaelewesha, kuwaambia kwamba ile ni kiki, ila imekuwa tofauti. Ni kwamba wanasema hawatokuwa pamoja na wewe, hawakuhitaji na hawatokanyaga kwako. Lakini mimi kama mzazi nitajaribu kuendelea kuwaweka sawa, yataisha hayo. Naomba uwe na amani. Ni mama kana ni si mimi. Lakini ilikuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunaongea kwenye interview kwamba upande wa IZZ walikuwa wananichukia, sijui wazazi wake walikuwa wananichukia. Hapana. Upande wangu mimi ndio ulikuwa na shida. Na sio ulikuwa mpaka kesho. Wadogo zangu hawaongei kabisa na mimi. Mimi na wadogo zangu ambao nimewaachia ziwa. Hawakanyagi kwangu, hawaongei na mimi mpaka hivi leo.
Walikasirika sana.
Walikasirika sana. Sana, yani walikasirika. Mpaka hivi ninavyoongea, mimi siko pamoja na wadogo zangu. Walikasirika kabisa juu ya tukio lile. Japokuwa mimi nilifanya kwa ajili ya kazi tu. Kwa sababu mimi kwanza nilicheza kama movie ninavyocheza. Japokuwa kuna watu walikuwa wanasema haiwezekani, ile ni ndoa kweli, mbona alimlisha hata kiki kwa mdomo? Kitu asichokijua msanii kikubwa anachokifanya mtu akiwa msanii. Na ndio maana watu wengi wanasema movie za bongo hatuzipendi, ni kwa sababu wanacheza kikawaida sana. Lakini nilichokicheza mimi ni uhalisia wa kumuonyesha mtu kwamba aamini ni kweli. Ile keki mimi nilivyoweka mdomoni, kipande kilibaki kwake, kipande kikabaki kwangu. Hakukuwa na mkutaniko wa mdomo kwa mdomo, ila waliokuwa wanaona pembeni walijua kweli mdomo na mdomo viligusana. Lakini ile ni tekniki ya msanii kuiteka akili ya mtu anayetazama ili aamini. Ndicho nilichokifanya, kwamba niliitendea haki sanaa yangu, kuwaaminisha watu kitu ambacho ilikuwa sanaa hakikuwa cha kweli. Na kweli watu waliamini. Yeah.
Sawa. Nataka kujua baada ya kipindi chote ambacho mlikuwa mkikifanya na IZZ, mnaonekana mko pamoja, mnaonekana mke na mme, kweli wa Tanzania waliamini hicho kitu. IZZ hakuwahi kukutaka kimapenzi? Sasa kwamba tuachane na kiki na kutaka kweli kimapenzi.
IZZ hajawahi kunitaka kimapenzi. Kama alikuwa ananitaka basi itakuwa ilikuwa katika nafsi yake. Lakini hakuwahi kunitamkia kwamba kuna kitu nahitaji. Hakuwahi kabisa. Siwezi kuongea uongo katika hilo.
Sawa. Nje na kile mlichokuwa mkikifanya, maisha yenu yalikuweje wewe na IZZ?
Maisha yalikuwa baada ya mimi kufanya naye tu ile kiki. Yule kaka ambaye alikuwa anamsupport kwa ajili ya chakula alimfukuza. Akamwambia kwa sababu sasa hivi umepata mtu wa kufanya naye kazi, basi yeye atakusupport kwenye chakula. IZZ alikuja akaniambia, Daisha, mimi sasa hivi sina uwezo wa kula. Nilipokuwa nakula nimefukuzwa kwa sababu ya hii issue ambayo tumefanya. Kwa hiyo unanisaidiaje? Nikamwambia mimi sina uwezo kihivyo, lakini kula tu utakula. Na kweli alikuwa anakula.
Asubuhi akifika ofisini kwangu nampa hela ya chai, chakula mchana akifika namchukulia anakula. Jioni wakati mwingine nikiwa sina namwambia niko vibaya mdogo wangu saizi, na nyumbani unajua mimi watoto wangu wote wapo shule, kwamba kungekuwa kuna mtu anapika sawa, lakini kama unaweza nenda kakae upike ule. Yaani nilikuwa namsupport hivyo. Akitaka kwenda sehemu sina nauli, naambia njoo chukue. Daisha sina vocha, nampa vocha. Kwa hiyo tukawa tunaishi hivyo. Namsupport kwenye kila kitu. Na wazazi wake walikuwa wanajua kwa sababu nilikuwa naongea nao. Yeah.
Wewe na IZ kwa sasa mawasiliano yenu yakoje?
Ni story kidogo kwa sababu yani naona kama huko ni mbele kidogo, kwa sababu katikati kuna vitu vingi tu mpaka kufikia mawasiliano tulionao sasa hivi.
Hebu tueleze sasa hivyo vitu vya katikati.
Tulishia kwenye kiki, lakini baadaye tulifanya maandalizi ya ndoa. Lakini wakati huo, wakati IZ ananiambia tufanye kiki, hakuwahi kuniambia kama mimi sina hela. Mimi alipokuwa ananiambia tutengeneze kiki, nilijua yeye mwenyewe pia hela anayo. Lakini nikaa naona tukitaka kwenda kufanya interview, mimi nisipokuwa na nauli, ina maana hatuendi. Nikagundua kumbe hili janga ni langu mimi. Nikalivaa kwa sababu nimeshalianza. Sikuwa na jinsi niliacha. Niliandaa harusi kwa gharama zangu zote. Sikupewa support na mtu yoyote. Tukafanya ile kiki ya harusi. Kuandaa mtu ambaye atasimama kama mchungaji, sijui shela, sijui suti, sijui nini, kwenda saluni, kila kitu mpaka kikapita. Baada ya kupita vitu vingine vikawa vinaendelea. Tukapanga siku ya kuachia EP. Bado vitu vikawa vinaendelea, gharama zote ni zangu. Sasa siku moja nikapata taarifa kutoka kwa rafiki yake kwamba si unajua ile labda inaweza kuwa siku umetoka ofisini vibaya hauna hela, alafu labda ukamwona mtu unayemjua akamwambia bwana siko vizuri, hebu nisaidie hata 5,000 nitakupatia kesho. Yaani sasa hivi nimekuwa na matumizi makubwa sana ya hela. Afu akwambia Daisha bwana, mbona unaingiza sana pesa bwana, matumizi vipi? Naambia hamna, usione haya mambo ambayo tunayafanya. Kwa sababu jamii iliyotuzunguka ilikuwa inajua kwamba ni kiki. Sababu walikuwa wanaona maisha tunayoishi. Walikuwa wanaona IZ anakuja ofisini kwangu, anaomba Daisha nichukulie chakula, namchukulia anakula. Daisha leo tunafanya nini? Yaani wote walikuwa wanajua, wale wa karibu. Mbona IZ anasema kila kitu anafanyiwa na baba yake, wewe unalalamika nini? Nikasema baba yake ndio. Mimi sija kupokea hata shilingi kutoka kwa babake. Akasema IZ anatumiwa hela na baba yake anakuficha. Mimi ilibidi nimtafutie IZ. Huyo alioniambia alithibitisha akasema hata jana alitumiwa 50,000 na babake. Ambayo hiyo siku alitumiwa 50,000 ni siku ambayo tuliachia EP, ilikuwa siku ya birthday yangu. Ambayo niligharamia mwenyewe kila kitu. Mpaka usafiri, alichukua usafiri akafika kule akaniita mimi ndani mle nije nimlipie usafiri aingie ndani. Wakati kumbe alitumiwa pesa na babake. Akakataa, akaapa kiapo ambacho siwezi hata kutamka hapa kwamba kama kweli mimi babangu alinitumia hela. Nikaamua kuacha. Lakini siku moja nikaamua kufanya ziara kumpigia babake simu. Akapokea, nikaanza kumuelezea baba, mimi leo nimeamua kupigia simu kwa sababu unajua kwamba kuna tukio tunafanya na tunashirikiana, lakini mimi nimetumia sana pesa, alafu nahitaji support kutoka kwenu hata angalau shilingi 10,000 15,000 kama hamna uwezo. Sababu IZ nikimwambia ananiambia nyie hamna uwezo. Babake alipaniki sana hiyo siku. Akasema kama anaongea hivyo anajipendekeza tu, lakini sio kwamba mimi sina uwezo hata kukusaidia hata 10,000, sio kweli. Akasema basi mimi nimetuma pesa nyingi sana kwa IZ, kama hajawahi kukuambia yeye ndo atakuwa yani sio mtu mzuri. Na kwa kulithibitisha hilo nitapiga simu ili niongee na wewe na yeye ili niliweke sawa. Nikamwambia sawa. Yule baba watu wakawa anampigia simu IZ. Kila akipiga IZ anamwambia mara Daisha katoka, mara Daisha sikaenda wapi, mara Daisha sikaenda wapi. Yaani kila siku anampiga chenga. Mwisho wa siku akamwambia Daisha sasa hivi atulie ofisini. Yaani vitu vile vya kumkatisha yule mzee tamaa. Yule baba akanipigia mimi. Akaniambia mbona IZ ananiambia utulie ofisini? Nikamwambia hapo kwenyewe unaponiambia mimi niko na IZ ofisini. Akasema mpe simu. Nampa simu IZ akakata. Yule mzee akajua kwamba mwanae ni mbabaifu. Akanipigia mimi simu. Akaniambia nikwambie kitu IZ ni mbabaifu kweli. Ila nitakachokifanya kuanzia leo, ukiona unataka kufanya kitu chochote chochote kile ambacho unataka kufanya, umefeli, huna hela, basi nipigie simu, kama kuna hela ndogo imepungua nitawasapoti. Unaona? Nikasema sawa.
Kwa hiyo ikawa hivyo, yule baba tunataka kushuti kitu, tunataka kufanya kitu, kama sina hela nampigia simu, namwambia, kama ana hela kidogo ananitumia. Tukawa tunaishi hivyo. Lakini matukio yake yakawa mengi na matukio makubwa ambayo IZ ambao alikuwa anayafanya. Baada tu ya kufanya ile kiki, IZ alijulikana sana na watu. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa sana na watu. Na alikuwa anakuja ananionyesha, ona Daisha, ona tunavyonisumbua kwenye simu, kuna watu wananipenda, sio wananitaka Daisha, mimi nitawapiga tu hawa hela. Naambia sawa, ila uwe makini. Kwa sababu hao wote wanataka tu wajue maisha yako kwa sababu hawayajui. Sawa. Heshima zikaanza kupungua. Akikupigia simu, Daisha leo sina vocha nisaidie, ukimwambia mdogo wangu leo niko vibaya, anakujibu vibaya. Akikupigia simu ukimwambia hivi IZ leo mdogo wangu siko sawa, hicho kitu tutakifanya kesho, ananiambia Daisha mbona umebadilika sana sasa hivi? Yaani akaa na force akihitaji kitu akipate hapo kwa hapo. Mimi ndo nilipoanza kuchange hata kutoa baadhi ya misaada midogo midogo, baada ya kuona kwamba ana force anachokitaka sio kilichopo. Yeah.
Ni pesa kiasi gani ambazo umezipoteza kwa ajili ya IZ mpaka sasa?
Siwezi kukumbuka kwa sababu pesa nyingi ni ndogo ndogo. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kwamba itakuwa eti kwa sababu mara nyingi unakuta labda tunaenda kufanya interview Goba. Nauli za watu wawili kwenda na kurudi na kula. Zoka shangaa 20,000 inaisha kwa siku. Hivyo. Wakati mwingine hatupandi daladala, tunapanda pikipiki. Na mara nyingi alikuwa tukitaka kwenda sehemu mfano Taifa kuangalia mpira, alikuwa hataki tupande gari, anataka tukodi gari. Anakuambia kabisa mimi nishakuwa star. Mimi nishakuwa star bwana Daisha, utanipandishaje daladala? Watu wananiona. Hivyo.
Sawa. Siku ya mwisho wewe na IZ ilikuweje? Kwa sababu tunaona IZ anasema alikufanyia mara tatu, wewe unadai haikuwa kweli bali mlikuwa mnatengeneza kiki. Nataka kujua siku ya mwisho wewe na IZ ilikuweje?
Siku ya mwisho ambayo ilikuwa ndo mwisho kabisa, mimi simu yangu ilisumbua. Kwanza IZ alikuwa hana simu, mimi nikampa simu yangu nyingine. Sasa simu yangu mimi ilisumbua, nikampigia, nikamwambia IZ, simu yangu imesumbua. Tena sio simu nilimtumia message. Simu yangu imesumbua, kwa naomba uniletee simu nitumie angalau leo hata kesho, siku mbili tatu, ikikaa sawa simu yangu nitakurudishia. Pale ndipo balaa lilipoanza, kwa kauli hiyo tu. Na kwa sababu yeye bado anaendelea kuwaonyesha watu kwamba kweli mimi ni mke wake na alinifumania, nitaonyesha watu mpaka message ambazo alinitumia, nitazionyesha kwa sababu nimepanga lazima, si tumefunga ndoa na force tulifunga ndoa. Mchungaji yupo alitufungisha ndoa na watu walimuona. Tutafanya naye kipindi. Wasimamizi tutafanya nao kipindi. Wataongea ukweli. Na hizo ndo zilikuwa message za mwisho baada ya kutaka simu, alinijibu vibaya sana. Kwa baada ya pale mimi tu nikajibu tu jibu moja tu, nikamwambia basi sawa, kama kudai kitu ndio imekuwa shida au imekuwa kosa, basi mimi sasa hivi ukitaka kwenda si kwenye interview si kwenye nini, utakuwa unaenda mwenyewe. Kama umeona hapa katikati amefanya interview kama 3 au 4 akiwa mwenyewe peke yake, lakini alikuwa akifanya watu wakimuuliza mama yuko wapi, anawaambia ameenda kutoa msaada si wapi, sasa ameenda kutoa msaada si wapi. Lakini sio kama tulikuwa tuwasiliana, tulikuwa tunawasiliana.
Sawa, na hii issue ya IZ kuomba pesa kwa mtu wako hii ikoje?
Kuomba pesa kwa mtu wangu mimi. Mimi IZ nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yani mtu wangu mimi yeye ni shemeji yake. Kwa alikuwa wakati mwingine anatengeneza hata mazingira. Hata mimi nikiwasipo anza kampigia boyfriend wangu mimi akamwambia shemeji, mimi bwana nimepata na kuna mtu ananidai si lakini Daisha usimwambie. Naomba nisaidie nitumie hata 10,000 hapo usimwambie Daisha. Alikuwa anafanyaga hivyo. Lakini yule alikuwa anampa, anaweza zikapita siku mbili akaja akaniambia. Lakini haikuwa inaniumiza kihivyo, nilikuwa naona tu hivi ni vitu tu vya wavulana ndo walivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu ambaye tumetoka tumbo moja. Ndicho nilichokuwa nafanya. Yaani nilijitoa kwa moyo mmoja kumsupport na kumbeba nikiamini kwamba endapo atatoka tutatoka wote.
Hicho ndicho ambacho niliamua kujitoa kwake.
Na kwa nini anasema amekufumania mara tatu? Unahisi ni kwa nini?
Hii ilikuwa ni kiki, si ndio? Anahitaji mambo yake yaende mbele, si ndio? Nini kitaenda endapo mimi na yeye tunaishi tu katika mahusiano ya mke na mume? Media itamhitaji kufanya interview wakati tayari tumeshafanya interview nyingi tu za kwamba habari vipi, mnaishi vizuri na mkeo? Ndio tunaishi vizuri. Mnapendana? Tunapendana. Kwa hiyo hawezi kurudia hilo hilo. Ina maana lazima aandae kiki nyingine ambayo itamvusha kutoka alipo kwenda sehemu nyingine. Ila tu kosa alilolifanya, kiki hii ambayo tuliandaa kufunga ndoa, tulikaa chini tukajadili tukapanga kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Kosa alilolifanya, amekurupuka yeye kama yeye kwenda kutengeneza kiki hiyo ya jana kwamba amenifumania bila kunishirikisha. Mimi nimefanya tu kushtuka kwenye mtandao wa IZZE posti amenifumania
Mara tatu.
mara tatu.
Ulijisikiaje sasa kwa mara ya kwanza unaona anasema amekufumania mara tatu?
Sikunani sana. Kwa sababu gani? Mimi nilijua kwamba ukweli mimi ninao, kwamba yeye hata kama ataiaminisha jamii kwamba kweli tulifunga ndoa, lakini vipo vitu ambavyo jamii vitaamini. Kwa sababu mimi zipo klipu za babake ambazo nilikuwa naongea naye kuhusu kazi, sababu tulikuwa tuna meneja tunafanya naye kazi, lakini wakaja wakalumbana. Wakalumbana, mimi nikaa natoa maelezo kwa babake, na babake akawa anatuambia msifanye hivyo, mnajua kabisa hiyo ni kiki, mkiishia kati mtapata tabu, jamii itawaelewa vibaya, mwisho wa siku mtakuja kuimaliza vibaya, mwisho mtoleane siri zote. Babake alikuwa anaongea. Ninazo clip ambazo alikuwa anaongea. Na vipo vitu vingi ambavyo watu wanaweza wakaamini. Kwa hiyo hata kama aseme kwamba si amenifumania, kuna watu wataamini, kuna watu ambao hawataamini. Lakini yeye hiyo ilikuwa ni kiki, ili atoke sehemu aliopo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana aliamua kutengeneza kila siku isiwe hii mke wangu mke wangu. Sasa nataka kufanya kitu kingine tofauti. Sasa alikurupuka, hakukaa chini na mimi akaniambia tujadili tufanye nini. Yeye alikurupuka tu.
Sawa. Lile swala ambalo nilikuuliza sasa, mahusiano yenu wewe na IZZE sasa yakoje kwa saizi?
Mahusiano yetu, yani niseme kwamba kama yako sawa au hayako sawa, kwa sababu hiki alichokifanya yeye ananiogopa mimi. Yani anatumia baadhi ya watu kwamba anaomba mwambie Daisha anisamee. Akifanya interview na watu wasihadisie kilichopo. Aseme akubali tu kwamba kweli alifumaniwa, ili mimi na yeye nitamtafuta, tutakaa chini tutaongea, yataisha. Hicho ndicho anachoongea. Yani yeye ananiogopa hata kukutana na mimi kwa sababu anajua lazima nitakuwa nimepaniki kwa sababu kafanya kitu bila kufanyaje kunishirikisha. Kwa hiyo hajawahi kunipigia simu, ila anapokea tu ujumbe kwa watu kwamba IZZE anasema hivi na hivi na hivi, si msamee, si hivi hivi, lakini mimi mwenyewe anaogopa kunipigia.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania ambao waliamini kwamba wewe na IZZE mlifunga ndoa.
Yaani kikubwa ambacho naweza kukiongea kwa Watanzania, yani mimi ni kuomba msamaha wa Tanzania ambao niliongea uongo kuwaaminisha au nilicheza sanaa ya uongo ya kuwaaminisha waamini kile kilichotokea. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, nina uwezo mkubwa wa kuigiza. Kwa hiyo niliwaigizia kitu ambacho sio cha kweli. Na ndio maana iliwekwa toba kwamba mtu anapokosea anatubu. Kwa hiyo hiki ninachokifanya mimi ni kama natubu, kwa sababu hakuna ambacho nimekihadisia cha uongo. Yaani hivi nilivyohadisia vyote ni kweli.
Haujawahi kutoka na IZZE?
Sijawahi kabisa. Ni mdogo wangu na ananiita mimi dada. Sijawahi na hakuna hicho kitu.
Na issue ya wewe kubeba mimba?
Sina mimba. Hata sasa hivi kama kungekuwa kuna mtu tunaweza tukamtuma, mimi ningenyanyuka hapa, ningekojoa mkojo kwenye kopo, tungechomeka kidude hapo watu wakiwa wanaona, tungeonyesha mstari. Watu wangeona kwamba ni mstari hauna